Unataka Ramadhani iendelee katika hiyo wiki moja iliyobaki au iishe kwa sababu inakwisha? Swali la kwanza. Ali, si lazima ujibu sasa hivi, we mwenyewe hapo hivi katika moyo wako unajionaje? Ramadhani hii iishe au iendelee kama miezi miwili mbele? First question. Unatakaje yani Ramadhani hii leo 23 tufanye ndio 3 au 23? Usinijibu mimi. Usinijibu. Mwenyewe unajibu kwamba hapa leo 23 imebaki siku 7 au 6. Aha. Mbona imeisha mapema kweli? Au mbona imeisha mapema ni neno tu la kuonyesha na wewe umo? Swali la kwanza hilo. Sheikh Hamisi Changwala. Swali la pili, Ramadhani unavyoiona katika mambo haya, uchumi, mambo ya kijamii na mambo ya kisiasa, imekuongezea umo au imekupunguza? Swali la pili, wewe mwenyewe, sababu ndo uko wewe umeletewa Ramadhani na mimi nimeletewa Ramadhani. Imetuongezea uchumi wetu au imetupunguzia? Ramadhani imetujenga katika mahusiano yetu ya kijamii au imetuweka mbali? Je, Ramadhani kisiasa imetupa nini? Tumswalie Mtume Muhammad. Swali la ngapi hilo? La pili. Fafiru ila Allah, tumkimbilie Mwenyezi Mungu. Na swali la tatu na la mwisho, Ramadhani moja katika makusudio yake ni mtu kumweka katika mahusiano haya mawili. Mahusiano jamani ni mawili tu. Kuna mahusiano baina ya mja na Mola wake na kuna mahusiano baina ya mja na mja mwenziwe. Mahusiano ni type ngapi? Only two types. Only two types. Ni namna mbili tu. Ni mahusiano yetu sisi na Allah na mahusiano yetu sisi na sisi kwa sisi, mtu na jirani yake, mtu na mfanyakazi wake, mtu na bosi wake, mtu na rafiki yake, mtu na mwalimu wake, mtu na imamu wake, mtu na muumini wake, mtu na mfanya biashara mwenziwe. Alhaji Omar Farid, salamu alaykum. Yamekuwekaje sasa katika yale mahusiano ya mwanzo? Maana yale mengine nishataja katika swali la pili. Nilivyosema kijamii yameingia katika swali la ngapi? Swali la tatu. Hivi leo hii Ramadhani, leo mwezi 27, imekuwekaje kwa Mungu? Hayo ndio maswali matatu. Sitaki unijibu hapa kwa sababu wewe mwenyewe unanisikia vizuri na unayaelewa. Hebu jiulize ulize huko, ukipata jawabu yafanyie kazi. Takbiri. Ukielewa hayo ndio utamuelewa kijana wetu aliposema fafiru ila Allah, mkimbilieni Mwenyezi Mungu. Wote tunajua kukimbia, tunajua kukimbia, hatujui kukimbia ni Kiswahili kizuri eh? Labda niseme miendo ipo kama mitatu, nayo maswali yalikuwa matatu, na miendo ya mwanadamu kutembea kwake kuna namna ngapi? Kuna kutembea kwa kawaida na kuna kukazana, kuharakisha mwendo na kukimbia. Miendo hamna wanne, labda wewe unaumwa utatambaa, Na kutambaa sio mwendo mwanadamu, ni dharura hiyo. Mtambaaji ni ng'ombe, paka, mbwa, mbuzi, nyoka, wale wadudu wanaotembea na nini, wanaitwa addawabu ruta. Addawabu yani wadudu wenye kutembea na tumbo. Mwanadamu hajaumbwa kutembea na tumbo, ila bahati mbaya na mipango ya Mungu, mlemavu na nini. Lakini mwanadamu anakwenda na miguu mingapi? Katika kutaharaki na miguu ile, ima atatembea kwa pozi au atakazana au atakimbia. Fafirru ila Allah. Kijana akatwambia mkimbilieni Mwenyezi Mungu. Maana yake tusifanyaje? Maana yake tusifanyaje? Tuache hii mienendo mingapi? Miwili. Usiende kwa Mungu kwa pozi, sawa eh? Na wala usiende kwa Mungu kwa kukazana. Mungu anataka umkimbilie. Takbir. Nataka kukaa chini sasa. Mwenyezi Mungu anataka ufanye, sio umkimbie, umkimbilie. Imeletewa Ramadhani hii, tumeletewa ili tumkimbilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juzi jana na majuzi kidogo nimeingia msikitini wakati wetu ule tunafanya uradi wetu wa darasa, nimeona watu wamemkimbia Mwenyezi Mungu badala ya kumkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wamemkimbia, wanakimbilia vingine ambavyo vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameviacha nini na ile mienendo mingine. Kutembea kwa kawaida, Mungu ndo anataka twende katika hicho ulichokiendea. Kwa mfano, Allahu Subhanahu wa Ta'ala yakulu fi Qur'anihi al-Karim, huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha. Famshu, alafu wakulu min rizqihi. Hapa Mungu anatupa mwenendo, ngoja hichi ni kichane. Shika. Tumeelewana? Mungu anasema yeye ndo ambaye ameitandaza hii ardhi kakutandazieni nyinyi. Ameitandaza ardhi, huwallazi ja'ala lakumul ardha ameitandaza kisha dhalulan, akaifanya ni dhalili kwenu. Katumia wizani wa dhalul. Walosoma lugha ya Kiarabu wanaelewa wizani wa faul ni dhalul, yani inawadhalilikia mno. Ardhi Mungu ameiandaa kwetu sisi itudhalilikie, tuifanye tutakavyo sisi, ndio dhalul. Ukiichimba inachimbika, ukiikanyaga inakanyagika, ukiijenga inajengeka, ukiilima inamea. Dhalul. Mswaleni Mtume Muhammad. Huwa alladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan, Mwenyezi Mungu ndio aloifanya ardhi kwenu nyinyi iwadhalilikie mno, ifanye utakavyo. Tumeitandika imetandikika, ukiipanda inapandika, ukiikanyaga inakanyagika, ukiichimba inakubali inachimbika. Yani utakavyoifanya inafanyika. Ukilijenga lijengo kubwa kama hivi, ardhi iko hewa, Allah bwana, nifanye utakavyo. Ukiamua kuikalia kama ukalia inakubali. Sasa unaamua kulala kidogo, inakubali, haikufukuzi. Dhalulan, Mungu anakupa agizo, famshu fi manakibia, tembeeni mwendo wa kawaida, almashyu fi manakibiha, msiwe na haraka, ardhi ni yenu, ardhi ni yenu nyie. Famshu, famshu, almashyu ni ule mwendo wa pozi taratibu. Fi manakibiha, katika pande zote za ardhi, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, ndio manakibul ardhi eh? Famshu fi manakibiha, kisha wakulu min riziki, kuleni katika riziki yake Mungu. Kama unajua Kiarabu unaweza kucheka hapo, maanake huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wakulu. Kwa nini akusema min rizqiha? Unasoma Qur'ani tu unazingulia, ujiulize. Sheikh Omar Bago, umeelewa kitu? Lazima uwe una usomi kidogo. Ja'ala lakumul arda, tena kusema dhalulatan, kasema dhalulan, takuchelewesha hapo nikiamua kutoa vyombo. Dhalulan, kisha famshu fi manakibiha, Alafu wakulu min rizqihi, ilikuwa ijeje? Fakulu min rizqiha.
Sallu ala nabi.
Alafu nitaki salim Mtume Muhammad
Sallu ala nabi.
mursalin mpata hasara. Famshu fi manakibiha, tembeeni katika pande zote za nini? Za ardhi. Mungu amekufanyieni dhalulan, lakini wakulu, kuleni katika riziki ya nani? Ya Mola, sio riziki ya Mola huyu alioidhalilikia nyinyi ardhi. Lakini cha ajabu, hivi sisi tunapokwenda katika riziki tunakwenda mwendo wa kawaida au tunakimbia? Huku kwa Mungu njoo ukimbie, ukitoka huku ukaenda kule nenda taratibu. Tizama watu walivyokimbia, wako wapi? Wanawahi riziki. Riziki min rizkihi, riziki yake Mungu kakuwekea we Daudi. Ipo, ipo mzee, ipo riziki yako. Hufi hapa isipokuwa ukamilishe riziki yako. Maadamu unajiona uko hai, riziki bado ipo, usiogope, usihuzunike, usimchukie mtu yule anakula riziki yangu, kama wanavyoitana watu wa daladala. Akitokea daladala mwenzie anamwambia mchawi wewe.
Sallu ala nabi.
Watu wanacheza mipira, Sheikh Omar Fereji wanakwambia ukiona mechi inaendelea alafu anapiga warm up goalkeeper, ujue atoke namba 7, anatoka nani? Goalkeeper. Salim. Yaani ukimwona kipa ana warm up, ana trot, ujue anakwenda benchi kipa au anakwenda wingi. Hayo mpirani, sio huku. Salim Mtume Muhammad, kama mnanielewa. Allahu akbar. Kwa hiyo jamani, Mungu anataka tumkimbilie, lakini riziki tuiendee kawaida. Fafiru ila Allah. Huyu bwana akatuambia, sijui mwenyewe alikuwa anajua kama anatuambia nini. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu. Lakini mwendo mwingine wa mwanadamu ni nini? Ni kuharakisha, kukazana, Kiswahili kukazana. Angalia Mungu anapokuambia tukazane wapi? Wasari'u ila maghfirati min rabbikum. Wasari'u, kazaneni kuendea katika msamaha wa Mungu. Miendo mitatu imeisha, ipo yote kwenye Qur'ani. Kila siku nakwambieni hapa, ndani ya Qur'ani hakuna elekezo ambalo kwamba limekosekana, lipo. Mungu ametukashifu na mienendo yetu yote hapa. Kuna mwendo wa kutembea kidogo kidogo, anataka tutembee mwendo wa kawaida taratibu, kwenda madukani, kwenda kazini, kwenda shule, kwenda wapi. Lakini kama unataka kuongeza spidi kidogo katika mwendo wako, basi ongeza spidi kwenye kumwambia Mungu nisamehe. Na kama una haja ya kukimbia, usikimbie huko wala huku, kimbia kwa Mungu, mkimbilie Mungu. Fafiru ila Allah. Mwana huyu katwambia mkimbilieni Mungu, Mungu akujaze kila la kheri. Sasa cha ajabu ndo nikaja na yale maswali mangapi? Tunaitaka Ramadhani ibaki au ishatuchosha?
Sallu ala nabi.
Darwish anasema bado. Mtu mmoja akajitizama kwenye kioo juu, sasa naishe sasa, nimetoka mpaka hizi Saiti Mila. Unajua hizi ndio inaita Saiti Mila. Kaa Darwish hapo hapo basi. Hapo hapo kaa. Huko anakaa imamu. Huko
Mamu, mamu, mamu,
aka kaa.
omba hela ya kukunga mimi.
Ngoja basi. Ndio fafiru ila Allah. Hela hizo zile zinapata wapi saizi? Kaa hapa chini yake. Huyu bwana kaja huku mbele, sio fafiru ila Allah, fafiru ila alhela. Ujio wake wote huo anataka hela. Darwish maneno yote anataka hela shekhe. Ndio riziki.
Eh,
Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi.
uji.
Basi akakimbia. Jamani anataka hela, mimi namsemea Namsemea mumpe hela. Kwa hiyo ndugu zangu niwaambie, Wenzetu maswahaba ridwanullahi taala alaihim ajma'in, ilikuwa inavyoanza Ramadhani mwezi mosi tu, wakamaliza ule mchana mmoja, usiku wake wanaanza kulia kwamba Ramadhani ishakwisha, wanalia. Walilia baadhi yao mpaka nyuso zao zikaweka mifereji kutokana na michirizi ya machozi. Ramadhani imekwisha, mtu humu kaka misararimbo inaitwa kwa Kiswahili, inaitwa misararimbo, mifereji ile. Kwa nini anaililia Ramadhani? Shahrul ghufran, shahrul barakat, shahrul rahmani warahma, shahru qabuli da'awat, shahrul muwasat, shahru ummati Muhammadin. Ndio ile muwadda muwadda ya Ramadhan, muwadda muwadda ya Ramadhan. Siku hizi usikiki kwa sababu mmeongopewa eti ule mwimbo. Kila kitu siku hizi mnaambiwa ambiwa hakifai. Kinafaa nini? Mnapiga na nyie mnakubali kama mpiga kelele. Kila kitu hakifai. Muwadda muwadda, mnapiga kelele. Sio kelele. Unamuomba Mwenyezi Mungu, tunaiaga Ramadhani, Mwenyezi Mungu tubakishie yaliyomo ndani ya Ramadhani. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau ta'lamu ummati ma fi ramadhana latamannau an takuna sana kulluha Ramadhan. Lau umma wangu ungejua mazuri na baraka na rehma na neema na msamaha na kukubalika kwa dua zao na ukaribu wa Mola wao yanayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, wao wenyewe umma wangu wangetamani mwaka mzima uwe ni Ramadhani. Ndio maana nikakuuliza, unataka Ramadhani ishe uendelee na mambo yako au ibaki hivi hivi? Maana imebaki vizuri, hatutukanani, hatuangalii wanawake, hatuongopeani, maisha rakad, hatuli sana, tunakula kidogo tu, mambo mazuri, umeshiba. Mtu akikugusa, ah, nimefunga. Tena unamwambia hivyo mkeo, ah, Mama Saidi, nimefunga, nimefunga. Na wewe ukimbilia, ah, baba ukufunga leo. Mambo mnaonaje mambo kama hayo? Au mnataka turudi katika vikumbo Kariakoo pale mnakutana misikitini vikumbo? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha kana yaumu saumi ahadikum, itakapokuwa mmoja wenu kafunga, kisha akaja mtu tajahala alaihi, akamletea mambo ya kipumbavu, amfanyaje? Amwambie mara tatu, inni swaim, mimi nimefunga bwana. Ndio maneno ya huko mjini huko, mimi nimefunga. Unaona kabisa hii change mtu kanizidishia, eh? Ilikuwa nilipe katika chenji yangu 1000 kanipa 2000. Unaambia baba, 1000 yako hii, unabaki na yako wewe. Mnataka haya yaondoke au yaendelee? Tunapeana hela ovyo ovyo, manake ukitokea hivi mtu anakuambia bwana, sadaka yangu na mimi Ramadhani. Sema huyu Brito hajawahi kutoa, yeye anapokea tu. Swali Mtume Muhammad. Basi Mwenyezi Mungu aibakishe Ramadhani yetu ndani ya nyoyo zetu, kwa sababu kubaki Ramadhani kama siku hilo haliwezekani. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12, Mungu kishasema idadi ya miezi ni 12 tu, miezi 12. Huu ni mwezi wa 9 unamalizika, huu ni mwezi wa 9 Kiislamu. Ramadhani ni mwezi wa ngapi? Wa 9, utakwisha. Lakini ibaki Ramadhani ndani ya nyoyo zetu, ndani ya maisha yetu, kisiasa, kijamii, kiuchumi na mahusiano yetu sisi baina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nikaanza na maswali yale. Tulikuwa tunapeana sana, tuendelee kupeana. Mimi leo peke yake leo nina mialiko ya futari leo mitano, kesho sijui mingapi, kesho kutwa, yani zishajaa hivi. Watu hawa siku zote wako wapi? Simu nimeiacha, ningekuonyesheni makadi niloalikwa leo na watu wakubwa wakubwa, yani leo karibu mitano nimetizama.
Ningeweza kujikatakata kichwa kikaenda huku, mguu ukaenda huku, tumbo kwa sababu ndo linajaza likabaki hapa hapa Magomeni, kindo siwezi. Sasa hawa nje ya Ramadhani wako wapi? Ndio nakuuliza, nataka Ramadhani ibaki iondoke?
Ibaki bana.
Eh?
Mimi mwenyewe na mitatu hapa.
Ayyaman ma'dudat, barakallahu fik. Ayyaman habiban, ayyaman. Mungu kishapanga Ramadhani ni siku chache zenye kuhesabika, 1 mpaka 30 au 1 mpaka 29. Na kumalizia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika umri wake amepata Ramadhani 9 tu. Ramadhani 9 tu, kwa sababu Ramadhani ilifaradhishwa mwaka wa pili tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia wapi? Madina. Na Madina alikaa miaka mingapi? 10. Kwa hiyo mwaka wa kwanza wa kufika kwake Madina haukuwa na Ramadhani, na ile miaka 13 ya Maka haikuwa na Ramadhani. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaishi Maka miaka 13, Ramadhani ilikuwa bado. Msalie Mtume Muhammad. Mtume kakaa miaka 13 Maka, miaka 10 Madinatul Munawwara. Kwa hiyo miaka 13 ya Maka haikuwa na Ramadhani yote. Sawa sawa? Inabidi hivi vitu msome some hivi. Alivyohamia Madina, mwaka wa kwanza ulipita free, mwaka wa pili ndio ikaja ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumu siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kisha ayyaman ma'dudat, siku zenye kuhesabika. Siku hizi zenye kuhesabika, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yeye kapata mara 9 tu, mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, intakala ila rafiqil ala, akafa. Tumeelewana? Na kwa faida zote hizo 9, zile mwenyewe zilikuwa zinamwandamia 29, ila moja tu ndo alipata 30. Ile ya mwanzo tu ilikuwa 30, lakini zilizobaki zote ayaman maadudati, siku mwezi 29 mwezi huo. Lakini mwenzetu huyu hizo 9, hizo ukifika 10 la mwisho hakulala nyumbani hata siku moja. Takbiri. Hakukumbatia hata siku moja. Kwa hadithi yatusomea huyu mwana Sheikh Daudi, umeelewa? Sisi tunagarauka tu na shuka zetu, na leo nimekuja na shuka kusudi unamfunika mwenzio. 10 la mwisho leo nimekuja na shuka.
Abi.
Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam zile 9 zake hakulala nyumbani hata siku moja. Hadithi katusomea. Unapofika 10 la mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yashuddu mizarahu, anaifunga vizuri nguo yake ya chini, msuli wake. Mizar ni kile kikoi au msuli au kinaitwa kitambi kule kwetu Kenya kinaitwa hii nguo hii inaitwa nini? Mizar. Sawa. Mtume ile ilikifika mwezi anaifunga. Unajua maana yake? Hapa limetumika kinaya aka fumbo, maana mambo ya kule ilikuwa hakuna kule. Haya, wewe umepata mara ngapi? 10 la mwisho. Na ndio kwanza leo 23. Siku tatu ngalambela.
No.
Kila siku. Sawa. Wa ahya lailahu, la pili, na alikuwa kila usiku wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika 10 la mwisho uko hai, haukuwa usiku wa kifo, yani haukuwa usiku wa usingizi alali.
Ndio ahya lailahu. Au kama alikuwa analala kidogo kisha anaamka sehemu kubwa ya usiku. Wewe umelala mara ngapi? Lakini hakuwa mbinafsi. Wa aiqadha ahlahu, na alikuwa anawaamsha wake zake. Jamani, wakati umefika tusilale. Aiqadha, anawaamsha. Nani? Bibi nani? Katawadhi, twendeni tukaswali. Wewe umefanya hivyo? Sasa mtume gani tunayemfuata sisi? Wewe Omar Bago ndio unauliza Ramadhani ibaki iondoke? Jawabu mnaogopa. Na mkisema ibaki, Mungu anakubali dua ndani ya Ramadhani inabaki. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atukubalie Ramadhani yetu. Haya tunaoyasema haya Mwenyezi Mungu ayatie katika vifua vyetu, na wala tusione ni burudani za kusikiliza, bali ni maneno ya kutupeleka katika miongozo. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid dini wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa afwan inda al hisabi wa amanan min al adhabi wa nasiban min al jannati warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim birahmatika arhamar rahimin.
Ndaka hicho kikoti
Allahumma inna fi qabdatika haythuma kunna falahidhna bi'aini inayatika haythuma kunna. Allahumma inna fi qabdatika aynama kunna falahidhna bi'aini inayatika aynama kunna. Allahumma inna dhamannaka anfusana wa auladana wa amwalana wa ma an'amta bihi alaina wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqat qulubina wa judurat buyutina wa haula'il khaliqata ajma'in wa haula'il khaliqata ajma'in wa haula'il khaliqata ajma'in wa kullana wa lahum khayra hafidhin ya khayra mustawda'in fid dunya al akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Bifadlik subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa.